We have no, no, no power over all. We have no, no, no power over all. We depend on you, Holy Spirit. We have no, no, no power over all. We have no power over all. We depend on you, Holy Spirit. We have no, no, no power over all. I have no power of my own. I depend on you, Holy Spirit. I have no power of my own. Oh, asante Yesu, asante rika ramakata karabu limaka ya kanse keribu amasia rofikiri ya mika Yesu. Wewe Bwana Jehova, wakati huu na kushukuru na kuheshimu kwa kutupa nafasi tena kuwepo mahali hapo Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kuendelea Bwana kutupaka mafuta kwa ajili ya neno lako na kusema na watu wako Bwana kwa ajili ya neno hili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani tuzungumze kidogo kuhusiana na jambo hili linaitwa utoaji. Utoaji, namna ambavyo umebeba siri nzito na matokeo makubwa kwa watu ambao wanamtolea Mungu na kumtumikia Mungu kwa nafasi ya utoaji. Kwa nini nakuja na hilo somo? Nimeona namna ambavyo Mungu aliwafanyia mambo makubwa watoaji hawa, na wakati ambapo mpaka sadaka ilitumika kama sehemu ya kuokoa maisha ya mtu. Na huko kote nitapita niguseguse kidogo, najua utanielewa. Utoaji ni jambo kubwa machoni pa Mungu, lakini pia katika mahusiano yoyote. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nasema Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu ni yeye wa kwanza kuonyesha utoaji, na tunaona utoaji ukiwa na nguvu na ili pia ujue mtu anapenda pamoja na utoaji. Wakati mwingine nilikuwa nauliza pia kwenye mambo ya mahusiano, nikajiuliza kwamba wakati mwingine kila mtu ana tafsiri fulani fulani kwenye mambo ya mahusiano, lakini mwingine anataka aone unapojitoa kwa ajili ya maisha yake. Unapojitoa kwenye maisha yake ndio anajua kweli huyu mtu ananipenda. Mwingine anapenda uendelee kumsifia, kumwambia wewe nakupenda nakupenda, lakini wakati mwingine haina maana hata ungetamka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Usipoonyesha utoaji kwa huyo mtu haoni kama unampenda. Nakumbuka wakati mwingine kuna binti mmoja alikuwa anapendana kijana, lakini akamwambia mama yake kwamba kuna kijana anipenda na mimi nampenda, lakini mama akamwambia huyu achana naye, kwa sababu tu kuna kijana ambaye alikuwa amejitolea kumpenda huyu binti hata kabla ya kusema chochote, lakini yeye alikuwa anatoa pesa, anatoa kwa mama mkwe, anatoa kwa wazazi, akimpa, akimwona mama anambariki, akimwona binti anambariki. Akasema bila shaka mimi kama kuna mtu ambaye nataka kusikia habari ya uchumba naye ni huyu ambaye naona anajitolea kwako. Akaanza kumuonyesha vile ambavyo upendo alionao huo kabla hatajasema naye, akamwambia namuona huyu kijana kama nakupenda, lakini hakuzungumza. Ni kwa sababu ya moyo wa kijana wa kuonyesha utoaji kwa huyo binti na ile familia. Familia wakasema kama kuna kijana tunataka uolewe naye ni huyu ambaye ni mtoaji. Kwa hiyo nguvu ya utoaji ina uwezo wa kuleta matokeo makubwa sana kuliko maneno ya mdomoni na mambo mengine. Leo tutaangalia kwa ufupi jambo hili katika kitabu cha Zaburi ile ya 50. Zaburi ya 50 mstari ule wa 14 anasema, mtoleeni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mungu akasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza.
Bali mtu asiye haki Mungu anamwambia, una nini wewe kutangaza sheria yangu na kuiweka agano langu kinywani mwako? Mungu anauliza, kuna watu aina mbili hapa. Anasema mmoja anasema mtolee Mungu dhabihu ya kushukuru, alafu anasema ukaniite siku ya mateso. Kwa hiyo anamwambia mtu toa, alafu niite wakati wa mateso. Alafu kuna mwingine anasema asiye na haki, Mungu anamwambia una nini wewe? Kwa hiyo swala la Mungu hapa nauliza kwamba kuna mmoja ametengeneza mazingira kwa kupitia sadaka. Ametengeneza mazingira ya kumfanya Mungu kwamba Mungu hata akiwa na shida anamwambia Mungu niko hapa nisaidie. Lakini kuna mwingine Mungu anamuuliza una nini? Kwa hiyo ni lugha tu za kawaida, ni kama wewe unataka kuniomba mimi kitu, unaambia nakuuliza wewe una nini bwana? Una nini mpaka mimi nikuangalie? Una nini mpaka nikuone? Una nini mpaka nije kwako? Una nini mpaka nikusaidie? Lakini yule ambaye ana haki, Mungu hazungumzi lugha ya una nini, anakwenda moja kwa moja na kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inategemea umebeba nini katika ufalme wa Mungu kiasi cha kwamba Mungu, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikupa kibali kwa Mungu ni pamoja na matoleo. Pamoja na matoleo. Napenda kitabu cha Mika, Mika sura ile ya 6, kitabu cha Mika. Mika akawa na jambo moja pale, akawa anajiuliza akasema, Mungu anataka nini kwangu? Mungu anataka nini kwangu? Nitasoma hilo andiko sura Mika 6 kuanzia mstari wa 6. Anasema, nimkaribie Bwana na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie kwa sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au 10,000 za mito za mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Namba 8, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kikubwa nini nilikuwa natamani hapa ni hii hali ya Mika kwamba anajiuliza na kwenda kwa Mungu, naendaje kwa Mungu? Ni kama mtu ambaye anafikiria leo naenda kukutana na mpenzi wake, anaenda kukutana na mchumba wake. Hakuna mchumba ambaye anapokwenda ana appointment ya kukutana na mtu anakurupuka bila kujipanga. Tunaona kama ni binti atakaa kwenye kioo, atajiangalia, atajipendezesha, atakaa vizuri, atajiweka sawa anapokwenda kukutana na mtu ili akapata kibali. Kwa hiyo hata kijana naye atakaa vizuri, atajitengeneza ili akwenda kukutana na huyo mtu. Kwa hiyo kwa Mungu tumekuwa tofauti kidogo. Tunapokuwa tutengeneza mahusiano na Mungu, watu hawakai chini wakawaza naendaje endaje. Ni mahesabu ya kwanza kabisa kwamba unapotaka kutengeneza mahusiano na Mungu au na mtu yoyote, basi lazima ukae chini ujiulize, ni nini kitanipa kibali kwa huyo mtu? Naendaje endaje kwa mfano. Sasa kama ni kijana anaweza kabeba hata zawadi, kama ni binti anajua namna gani atamwendea kwa lugha gani nyepesi aweze kupata kibali. Kwa Mungu unapokwenda lazima ukae chini upige mahesabu na mwendeaje. Na Biblia inasema msiingie
You.